Sawa, mikakati imeainishwa kupitia sheria yetu ambayo jukumu letu sisi haswa ni kuzima moto na kuokoa, lakini tunalitekeleza hivyo kwa kufanya kuzuia, prevention. Yes, na tumejikita zaidi katika kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Na ninapozungumzia elimu, nazungumzia elimu katika uwanja mpana. Nazungumzia elimu katika sehemu za biashara, sehemu za wazi, kwenye mashule, kila sehemu tunatoa elimu. Na kwa mfano kwa mkoa wa Kizimamoto wa Temeke tumejikita zaidi katika kampeni za aina mbili, lakini pia tuna program ambayo tutaendelea kuiboresha. Tuna kampeni ya kwanza ambayo iko katika wilaya ya Kigamboni, yenyewe inaitwa Mlango kwa Mlango Nyumba Salama. Kwa hiyo tunapita kutoa elimu katika kila nyumba. Na lengo letu sisi na lengo la hii kampeni hasa ni kutoa elimu kwa yule mtu ambao mara nyingi ndiye mwathirika wa haya majanga. Na tunaposema hivyo tunakuta mara nyingi ambao wanaathirika na haya majanga ni watoto, wadada wa kazi, walemavu au wenye matatizo ya akili ambao muda mwingi ndio wanakuwa wamebaki nyumbani.
Nyumbani.
Yes, kwa hiyo target yetu sisi ni hao. Lakini vile vile kupitia hiyo kampeni tunaweza kuwafahamisha kifaa gani sahihi ambacho wanatakiwa wawe wameweka kwenye ile nyumba, kwa sababu sheria yetu pamoja na kanuni ya ukaguzi na vyeti imeainishwa wazi kila nyumba inapaswa kuwa na kizimia moto. Lakini vile vile tuna kampeni nyingine ya NInacho na ninajua kukitumia. Hii kampeni inasema kwamba kama ilivyo sheria kwamba lazima uwe na kizimia moto. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu kwa wananchi kwamba ni muhimu ukawa nacho, lakini vile vile ni muhimu ukajua kukitumia.
Kifaa kile sasa.
Yes, kifaa kile cha kuzimia moto. Na unaweza ukakuta kwamba wengi wanavyo lakini hawajui kukitumia. Lakini vile vile unacho, je, kiko sawa? Hakijaharibika muda wake? Kwa hayo yote kupitia hiyo kampeni ndo tunajaribu kuzungumzia. Lakini pia tuna mfumo mwingine wa utoaji elimu ya fire clubs. Tuna clubs za kizimamoto kwenye mashule mbalimbali, ambapo kwa mkoa wetu wa Kizimamoto wa Temeke tayari tumefikisha fire club 15 na tunaendelea. Na hivi karibuni tutaanzisha mpango wa studio inayotembea, studio ya picha inayotembea. Kwa hiyo hiyo studio ni kwamba mwanafunzi ataweza kupata picha kupitia 114. Tumejaribu kubuni njia nyepesi na rahisi ya kuhakikisha ile namba yetu ya dharura inafahamika. Tunaamini kwamba kupitia watoto ni daraja jepesi na zuri kwa kumfikishia ujumbe mzazi. Sasa kupitia ile studio inayotembea, ili mwanafunzi apate picha yake, ni lazima na sisi tupate mzazi afanye jitihada ya kutafuta namba ya kamanda wa mkoa, ndio ataona picha za mtoto wake.